FARAJI SULEIMAN, natokea mkoa wa Kigoma, KIGOMA UJIJI, na ndo nilipozaliwa. Mi bwana, katika mambo yetu haya tulikuwa nafanya kazi gereji. Katika gereji ile nilikuwa nafanya Sinza pale. Nilikuwa nafanya kazi gereji. Sasa kuna mwanangu na yeye alikuwa Mpemba, rafiki yangu, yani ndio nilikuwa kampani yetu, yani tunalala wote, yani kune kula tunakula wote nini. Sasa mimi nikawa navuta bangi, yeye anafanya mambo yetu haya, anavuta unga. Sasa mimi katika kuvuta vuta ile, naye alikuwa anavuta naye sehemu moja, naye bangi anavuta, lakini anatumia na madawa ya kulevya. Kwa na mimi nilikuwa natamani sasa nikimwona yeye anavuta anavolala vile nini, na mimi nikapata ushawishi wa kuingia katika mazingira yale ya unga. Kwa hiyo na mimi nikanamwambia mwanangu niachie, lakini mshikaji hataki, yani hapendi mimi nivute yale mazingira, ananiambia kabisa mwanangu, hii mimi mwenyewe nimepoteza, sitaki na wewe uharibikiwe katika maisha. Hapo tunafanya kazi gereji. Sasa tumekaa kaa, siku zimeenda, mshikaji akaniambia la, mwanangu unafeli katika mazingira yao gereji. Sasa ikawa na mimi mwenyewe arosto ishaanza kunishika, sababu unga bwana, ukianza kuvuta ile mara ya kwanza unakuwa unavuta tu arosto, unakuwa bado huijui kama arosto ni kitu gani. Yaani unakuwa unavuta kama bangi tu. Unajua mimi navuta kama bangi, kumbe na ile inakuwa baadaye inakuja inakuasili, sababu ushavuta, kwa hiyo damu yako inakuwa tofauti na binadamu wengine, au yani damu yako inakuwa tayari ishaathirika. Kwa mimi kitu hicho nilikuwa bado sijajua. Kwa mwanangu baadaye akaja akaniambia bwana, yani ukiona kama unajisikia uchovu nini, tumbo kuuma nini, ujue ni arosto ile kitu tulikuwa tunavuta ile ndio arosto yake, ukiona machozi yanakutoka nini. Kwa hiyo kama unataka upone unabidi ukanunue mazingira yale ili uvute upone. Na kweli nikawa nikijisikia vibaya nakuja na mimi nadaka navuta nini, napona vizuri tu, nafanya mambo yangu. Sasa mwisho wa siku kadi siku zinavyoendelea gereji tena ikawa mtihani, maana nikiwa na arosto nikiona mibetri imekaa afu mimi na arosto nabeba naondoka. Sasa ikafika mwisho wa siku hadi ikawa too much. Sasa unajua mtu anaweza kukuvumilia afu dakika za mwisho ikawa tena mtihani. Kwa hiyo bosi nikabidi nigombane naye, ndo hadi sasa na mimi nikaanza kujiingiza mtaani mtaani mtaani, nyumbani sikai, nagombana nao, mara nikiwa hivi hivi hadi leo ndo hivi nakota makopo mizunguko. Kwa hiyo kitu hichi kina changamoto kubwa. Kwa hiyo na mimi nashauri vijana wenzetu, vijana wote, yani vijana wenzetu wanaotuona sisi jinsi tulivyo, yani uwe kama mfano kwao kwa sisi jinsi wanavyotuona, sababu sisi wenyewe hatupendi mazingira haya ya kuishi hivi. Sema sasa haina jinsi, sababu tayari kitu hichi kisha kuasili na kuacha inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo kama mtu anatokea kukupa kampani ya msaada ni vizuri, na sisi tunapenda, na muda wote naweza kukubaliana na mazingira hayo, sababu mimi mwenyewe siyapendi hadi kwa sasa hivi, sababu sina na mimi kijana kama sasa hivi inabidi niwe na familia na mimi niishi na mimi niwe na mke, wazazi wangu na mimi niwasiliane nao, lakini nani nakwambia hadi sasa hivi na miaka 7 sijaonana hata na mama yangu wala bibi yangu wala shangazi yangu. Kwa hiyo mimi mwenyewe inaniuma sometimes, sema sasa inakuwa haina jinsi.
Tunaungana na JMTZ Media na DCA kupinga matumizi ya madawa ya kulevya.